Karibuni katika chaneli yetu. Chaneli yetu itahusiana na SolidWorks ambapo tutaangalia from the scratch about SolidWorks. Manake tutaangalia namna gani ya kutumia SolidWorks kudesign, kufanya simulation, then tunaenda kwenye analysis, then tunaenda kwenye modification na vitu vingine. Lakini kwa sasa tuangazie kwa habari ya namna gani unaweza kufungua hiyo SolidWorks, namna gani unaweza kuzielewa zile user interface kwa waraka wake kama beginners. Okay? So namna gani unaweza kufungua SolidWorks? Kuna njia mbili. Unaweza kufungua by unachokiona hapa mbele, hii icon inaandika SolidWorks, SolidWorks 2023, lakini na depend na version ambayo unayo. Kwa hiyo pia kuna namna nyingine ambapo usipoiona hii unaweza ukabonyeza hapa chini kutokana na window yako, lakini unaenda kwenye window button, then una click, then uta write hiyo SolidWorks. Unaandika SolidWorks, write SolidWorks. SolidWorks ina depend na mwaka wako. Unaandika SolidWorks tu, SolidWorks itakuletea SolidWorks hapo. Kwa hiyo SolidWorks nyingine hizi ni package za SolidWorks ambazo zinakuwa distribution kutokana na task ambayo unaifanya. Kwa mfano unataka kufanya zile masuala ya electrical, utaenda kwenye SolidWorks electrical. Lakini kwa mfano unataka kufanya zile tutorials zile ambazo zinaelekeza different parts, lakini unakuwa in term of simulation, lakini inaonesha zile views kutokana na simulation fulani. Hii inaenda kwenye composer, zile composer au composer player. Kwa hiyo hizo tutaenda kuangalia the more tunavyosogea mbele kutokana na muda wetu, okay? So namna gani unaweza kufungua? Kwa hiyo nimekuambia kuna njia mbili. Ya kwanza unaweza kufungua through desktop, ya pili unaweza kufungua kupitia window button by typing SolidWorks kutokana na version yako. Kwa hiyo now tunaenda kufungua SolidWorks by double click, then tuna waiting for opening. Kwa hiyo tunasubiri ifunguke SolidWorks. Kwa hiyo waraka wa kufunguka hii SolidWorks ina depend na nguvu au nguvu ya PC yako, maana tunazingatia kwenye CPU, tunazingatia kwenye RAM. Kwa hiyo usione inachelewa kutokana, usione inachelewa ni kutokana na uwezo wa PC yako. Kwa hiyo usijali kwa hilo. Kwa hiyo make sure kama inakuwa slow sana, make sure unatafuta PC ambayo itakusaidia kwa waraka wake. Okay? Kwa hiyo hapa tunapoona mbele yetu tumeanza namna gani ya kufungua. Sasa tumeshaifungua. Namna gani unaweza ukajua kama wewe ndo mara ya kwanza kutumia SolidWorks? Nimesema SolidWorks ni application ambayo ina vitu vingi sana. Kwa hiyo tunajaribu kuchukua kidogo kidogo, then utakapokuwa more competent, then unazidi kuingia deep zaidi. Okay? Kwa hiyo kitu cha mbele hapo ulichokiona mbele yako kinakuonesha zile inakuonesha home. Maana kwenye home utaangalia unataka kuchora kwenye part, maana ni kitu kimoja kimoja, au unataka kuzi combine zile kitu kimoja kimoja kikawa kama assembly, au unataka kuchora unataka kudistribute au kuonesha hizi views. Okay, ukitaka kuonesha hizi drawings, maana yake inakuhitaji wewe utumie hii section. Okay, lakini ukiingia kwenye advanced maana yake unaingia zaidi, unataka ni zile zile template, unachukua part au unachukua assembly, unachukua drawings, ina depend na wewe unataka aina gani, maana yake tunazingatia hizi tatu. Kwa hiyo kwenye kuchora lazima uangalie unatumia part, unatumia assembly, unatumia drawings. Okay? Lakini hii portion hapa unaona imeandikwa open. Hii inahusisha kama unataka mchoro ambao umeshauchora before, unauhitaji tena kwa mara nyingine, maana yake utatumia hii open. Ukiklik open itakupeleka moja kwa moja kwenye folder. Kwa hiyo kwenye folder unachagua sehemu gani iliyopo mchoro wako. Kwa hiyo ukienda kule utaukuta mchoro wako, then utaufungua kwa mara nyingine. Unaona? Kwa hiyo hii itatuwezesha sisi kufungua mchoro kama unahitaji ambao umechora before today au before muda huu unaomfungua mchoro wako. Sawa. Kwa hiyo hizi ni recent document ambazo nimekwambia umezichora kabla, ambazo zinaonesha zile recent ambazo ulizitumia.
Kwa hiyo hapa pia recent folders inakuonyesha pia umesavia wapi wapi na wapi mara ya mwisho, inakuonyesha in this section, okay? Kwa hiyo urahisi unaweza ukaklik hapo ukaifungua au ukaingia moja kwa moja kwenye open ukafungua the same. Kwa hiyo ukiingia kwenye recent ni zile zile vitu ambavyo umevichora before sasa, okay, ambavyo umeshavisave. Kwa hiyo pia kwenye lane hizi unataka kujua step by step, lakini kwa in term of maneno kujua mbalimbali. Kwa hiyo sende deep sana, nataka ujue just basic ya SolidWorks, okay? Kwa hiyo hivi unavyoviona pembeni hivi ni vitu ambavyo tutaenda zaidi kuangalia namna gani unavitumia, namna gani unavicontrol, namna gani vinakusaidia wewe kwenye mchoro wako, okay? Lakini nao tumezungumzia about home. Ile home unayoona ni hii home, okay? Kwa mfano nataka tuchore part kama hii, maana yake itakuhitaji wewe utumie that part because haina sub part ambavyo vina combine together to form what? To form hii assembly. Kwa hiyo utahitaji uchore part, baada ya part zile ukishazichora then unazimake assembly. Ukishazimake assembly na una produce drawing ambazo ni hizi views kutokana na assembly au kutokana na part, okay? So now tuingie kwenye part tujifunze kwa habari ya au kuhusiana na part, kwamba part imebeba vitu gani au part inahusisha vitu gani. Kwa hiyo kwenye part kuna vitu ambavyo lazima uzingatie kama wewe ndo mara ya kwanza kutumia SolidWorks. Kwa hiyo kwenye part manake kuna different vitu ambavyo kuna vitu ambavyo vina appear hapa kwenye interface, lazima vitu hivi uvijue kiujumla, okay? Nitaenda direct, sawa? Nitaenda direct ili nikurahisishie wewe uelewe direct, okay? So hapa juu kuna vitu tofauti tofauti. Kwa mfano ukiingia kwenye file, hizi ni tabs, different tabs ambazo zinakuwa pia at the top of the SolidWorks. Maana yake hizi kwenye file zitakuonyesha masuala ya kusave, unataka kusave, unataka kusave as, unataka kusave all. Maana yake tukianza na hapa kuna new, unataka kutengeneza new part. Kwa hiyo utabonyeza hii new, lakini ukipiga open maana yake unafungua mchoro au mchoro ambao unahitaji ufunguke tena, unatakiwa ubonyeze nini? Open. Lakini au hii open recent maana yake inakuonyesha vitu ambavyo umeshavichora kabla. Lakini pia open drawing maana yake unafungua zile views ambazo umekuwa saved, okay, ambao uliziproduce kabla, si ndio? Lakini hii close maana yake unataka ku close hii window, maana yake close control window, maana yake ina close window. Now hizi unataka ku make drawing part, drawing from part, maana yake unataka kutengeneza zile views kutokea kwenye nini? Maana unataka kutengeneza hizi views kutokea kwenye part. Kwa hiyo hii part umeshaichora humu ndani, maana yake ukija kwenye file unachukua hii make drawing from the part, maana yake unaenda kuproduce nini? Hizi drawing, okay? Lakini tena also kuna vitu ambavyo vinakuta make assembly from the part, maana yake unataka kutengeneza assembly kutumia nini? Part. Unakuta umechora part yako hapa imekaa hapa, kwa hiyo unataka tena hii uitumie kwenye assembly, maana yake ukipiga hapa itakupeleka moja kwa moja kwenye assembly pamoja na hii part yako ambayo ni nini ulichora hapa direct, okay? Save maana yake unataka kusave hii file part fulani au unataka kuandika jina fulani utaisave hapa. Lakini save as maana yake inakupa two option, maana yake option ya pili, lakini ile origin ya ule mchoro wako unakuwa haukuwi affected, lakini inatengeneza two resources without affecting what? Affect the origin file, okay? Lakini hii save all unakuta una save the same part, lakini part zile ulizikopi tofauti tofauti ukaweka kwenye faili fulani, kwenye faili fulani, lakini unataka kusave changes kwenye zile all files. Kwa hiyo unakuja kwa nini? Kwenye save all. Lakini kingine hizi ni page setup, tutaenda zaidi tutaangalia namna kutengeneza hizo page, tutaangalia namna ku print preview ione 3D na kadhalika. Lakini hapa just tuishie mpaka hapa kujua file ina contain vitu gani. Lakini hizi editing, hizi views tutaenda the more tunavyozidi kusogea mbele, tusichanganyikiwe, okay? Kwa hiyo twende ndani kabisa kwenye hizi kwenye hii hizi huku juu, zamani hizi juu ndo hizi ambazo kuna home, unapiga home, ukipiga home maana yake unataka tena part na unachukua. Lakini hii ni drawing, lakini unafanya new au zile ni shortcut ya hizi hapa, hizi za hapa Kwenye file ni shortcut, ni quick access ambazo zinakurahisishia wewe uharaka wa kuselect. Hizi ni kurudisha nyuma kama umekosea au kupeleka mbele kama umekosea. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo tulipoishia tumeona hizi rebuild unatumia kama changes haijakuwa appear kwenye drawing yako. Kwa hiyo ukihitaji kuona zile changes ambazo mara ya mwisho umeziweka kwenye mchoro wako, lazima ufanye rebuilding ili uone changes. Kwa hiyo kwenye hii nani part, hii ni part, maana ni section ya part, lakini ukitaka section assembly una go to the home na unaenda kwenye nini, section assembly. Ukitaka section ya drawing unaenda kwenye section ya drawing. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye section nini ya part, maana double click in this part then utafunguka kama unavyoona mbele. Kwa hiyo kwenye hii part maana kuna zile interface. Hii sehemu mara nyingi ina contain hizi vitu inaitwa plane. Hizi plane zinatusaidia sisi kwenye kuchora. Kwa mfano unakuta mchoro wako ni huu, maana yake that is the top, sio? Kwa hiyo kama hii ni top, maana yake unahitaji nini? Mchore kwa juu. Kwa hiyo unachagua hii that hiyo plane yako ili kurahisishie kuchora hicho kitu kiuhalisia, okay? Lakini pia unakuta labda ni front plane, I mean front plane, kwa unachukua nini? Front plane. Lakini kama ni right plane unachukua right plane, na depend na mchoro wako. Kwa hiyo hizi ni plane ambazo zinatusaidia sisi au zinatuwezesha sisi kuchora mchoro wetu vizuri au effectively kutokana na nini? Kutokana na aina ya mchoro wetu tunaochora kwa muda huo, okay? Lakini hii section ni material. Material maana yake unachagua uki double click material. Lakini hapa sasa kwa nini ifunguke? Kwa sababu hatujachora kitu chochote. Lakini uki double click material kama umechora, maana yake unachagua material kutokana na properties ambayo hiyo mchoro wako umeichora. Kwa hiyo material yote inahusiana na hii portion hapa. Kwa hiyo utachange material kutokana na hii section hapa. Annotation na hii sensor nini, achana nazo hizo, tutaangalia baadaye as we go far. Okay. Kwa hiyo hii portion hapa kuna sketch, kuna features, kuna features, kuna sketch. Na sasa hizi zote ni tabs. Hizi tabs ambazo zinatokea kwenye nini? Kwenye hii part. Kwa hiyo hizi unaweza ukaziondoa ukaziadd. Kwa hiyo cha kufanya hii cursor hii cursor hii mouse, maana yake unaisogeza sehemu yoyote, una right click. Okay, right click utaona kwenye section ya tabs unaweza uka-add au ukaziondoa. Kwa mfano tuondoe surface. Surface tunaona hapa, hii ni surface. Kwa hiyo nikienda ku deselect surface, unaona surface inakuwa disappear. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hichi kitu unavyoviona hapa kama ni vichache au kwa ni vingi, maana yake tunaweza tukavi-add, tunaweza tukaviondoa kwa depend na task ambazo unaenda kuzifanya. Kwa hiyo right click maana yake unaenda tabs, then tabs unakuwa una select unachokihitaji. Kama kitu ukihitaji una remove, lakini kuna vile vitu ambavyo lazima uwe navyo direct, okay? Kwa mfano sketch, hii sketch lazima iwepo, kuna feature, okay? Hizi surface sheet metals kama unazo, basic direct weldment, evaluate kama unafanya masuala ya kuangalia dimension au check zile inspection, lakini hizi na nyingine na nyingine tutaona zaidi, okay? Kwa hiyo tukianza kwenye portion ya kuchora mchoro wote lazima tuzingatie hizi 2D. 2D ndo zinakuja kutupa nini? 3D. Maanake 2D tunazingatia X and Y, lakini kwenye 3D tunazingatia X, Y and Z. Maanake axis moja imekuwa added ku formulate 3D. Kwa hiyo sasa ili uweze kuchora huu mchoro lazima uangalie 2D. Kwa hiyo 2D huku ndo 2D ina deal kwenye sketch. Kwa hiyo kwenye sketches, kwenye sketch tab maana inatuwezesha sisi kupata hizi 2D. Kwa hiyo 2D tunapata kwenye sketch, lakini 3D tunapata kwenye features. Kwa Kwa hiyo ukitaka kwenye features unapata kwenye, na ukitaka 3D unapata kwenye features, ukitaka 2D unapata kwenye sketches. Lakini kuna different features nyingine unaweza kuziona direct kwenye surface, kwenye sheet metal, na depend na aina unayo ichora ya part, okay? Kwa hiyo tukianza, first of all lazima tujue hii sketch. Kwa hiyo hii sketch tutajua namna gani sketch ina contain vitu gani, lakini tukishajua nani hizi plane, tukishajua material, lakini kuna kitu kingine nani kingine ambacho ni basic lazima ujue kwenye dimension. Chochote unachokichora lazima kiwe kina dimension. Dimension inaweza kuwa dimension in millimeters, inches au nani in terms of grams, kilogram, pounds, na depend na measurement, okay? So measurement ni kitu cha msingi. Kwa hiyo measurement unakuja kuselect hapa chini, unaweza kuchange kupitia chini. Una click hapa, ukiclick hapa itakuonyesha hizi different measurement. Kwa mfano mimi nimechagua nini MMGS, maana yake ni millimeters, gram, second. Kwa hiyo vipimo vyangu ni kuna gram, kuna millimeter na second. Ukitaka centimeter unaenda kwenye CG, ukiklik CG unaona vitu vimebadilika hapa, lakini centimeter, gram, gram and second. Kwa hiyo hii ni sehemu au portion ambayo unaenda kubadilisha dimension. Ukiklik millimeter maana yake millimeter, millimeters, gram and second. Ukitaka kuedit more unaingia kwenye edit document units ambapo utaweza ku edit zaidi labda degrees, decimals, length, lakini normally tunaziacha hivyo hivyo, okay, ili sisumbue ubongo, okay. Kwa units unaweza ukazisave more kama you are expert, lakini basically unachagua direct as millimeters au inches, ina depend na wewe, okay. Kwa hiyo hii tumeshajua nani millimeters. Sasa twende direct kwenye sketch. Okay. Kwa kwenye sketch kuna vitu vingi vimekuwa contained kwenye ribbons, okay. Kwa hiyo hizi ribbon ina contain kwenye sketch ina contain ribbons ambazo ribbons hizi zinatuwezesha sisi kuchora 2D, okay. Kwa hiyo kwenye 2D maanake kuna sketch. Kwenye sketch kuna different command kwenye ribbons. Kwa hiyo sasa kwenye namna gani unachora? Kwa hiyo hii command ili ifanye kazi, hii command lazima ujue hii mchoro wa 2D unachorea kwenye plane gani. Kwa hiyo nikishajua, kwa mfano nataka nichore duara kwenye plane ya top plane. Kwa hiyo first of all lazima nika select, ni click kwenye top plane, go to the sketch, this point, go to the sketch, na ni sketch. Au mwingine ana click top then ana go that up at the top. Ina depend na wewe. Kwa hiyo first unaenda click direct to the portion then una go to that point. Hii plane imeshakuwa activated, maana yake top plane imeshakuwa activated. Kwa hiyo inakuomba sasa wewe uchore zile command. Kwa hiyo kwenye command hii smart dimension, kama ukishachora ule mchoro wako wa line unahitaji uweke dimension yake. Kama ukitaka kuchora duara unahitaji dimension. Sasa tuone different zile types katika lines, tuone different types katika cycle, unaona tuone katika splines na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tukianza kuchora line kwenye line, maana yake nikiclick line, nikiclick hapo unaona imeondoka, lakini bado still ina lead as the top plane. Kwa hiyo unaweza ku select, that is the origin point, okay? Kwa hiyo origin point. Kwa nikiclick point, si hold ile left click. Si hold ile left click, lakini ninakuwa na move at any point ambapo nataka kuenda chini. Sasa unaona hivi njano vinatokea, maana yake ni relation, maana yake hiyo line imeingia kwenye relation ya horizontal. Nikiweka hivi relation ya vertical, lakini hapa katikati no relation. Kwa hiyo ina depend na angle. Kwa hiyo kuna angle ambayo ina depend, then utaweka hizo relation. Kwa hiyo kwa mfano nimeweka horizontal, nitaclick at that point. Ukitaka ndo mwisho hapo wa line, una right click then unasema end chain kama unataka kuendeleza mstari. Kwa hiyo una end chain then una select any point, una click tena again, una end chain. If kama umeona umetosheka, unapiga escape, inaondoka kabisa. Hata kuna sometimes unakuta umechora hivi lakini unakuta haipo kwenye relation, lakini unakuta hii line umechora unahitaji ikae kwenye vertical relation. Kwa hiyo utakufanya maana yake unaenda kwenye select inakuja line properties ambazo zinakuwezesha wewe namna gani unaifanya hiyo line property yako. Okay? Kwa hiyo line tunahitaji ikae vertical, unaenda kwenye hapo, ukiangalia kwenye existing relation haina relation yoyote. Kwa hiyo ninaipa mimi relation ya vertical. Manake vertical relation imekuwa added kutokana na mimi kuselect au kuadd vertical relation. Okay? Kwa hiyo nikitaka horizontal maana yake natakiwa nifanye ni delete hii relation, then I keep it horizontal, inakaa horizontal. Lakini zile nyingine zinakuja as kutumia smart dimension kama zile tunazungumzia kwa habari ya angle, labda angle ya 30 au angle ya 60. Okay, tumeshaweza kuchora hizi line zetu na tumeshaona namna gani hizi line zina. Kwa hiyo line unaweza ku click hapa ukachora that point, unaweza kupiga escape ukachukua tena line ukaenda hapa kwenye, maana hii alama ya njano inaonyesha concentric relation, maana na share the same center. Unaweza ka scroll down, ka scroll up kusi vizuri view yako. Kwa hiyo unaweza ka select that point, maana yake una that any point una click. Baada ya hapo unapiga escape, unaenda kwenye nini? Kwenye smart dimension. Smart dimension maana yake unahitaji ku dimension at any point, lakini ukitaka ku specify unaenda kuzichagua humu. Kwa mfano ukienda horizontal maana yake utakuwa una measure horizontal only. Ukienda kwenye vertical dimension unakuwa una measure vertical dimension only. Ukienda kwenye baseline dimension unakuwa una provide baseline only. Lakini ukienda kwenye chain unaenda chain only. Kwa hiyo ukitaka zote hizi zifanye kazi at the same, maana unabonyeza hii smart dimension, maana yenyewe itakuwa na specify according to tunavyofanya selection. Kwa mfano nikiwa hapa nikipeleka hivi, maana yake kama vile inakuwa aligned, lakini nikika that point maana yake inakuwa ni vertical dimension. Nikika at the bottom here, maana yake at the bottom maana yake unaona kama ni horizontal relation, lakini I mean dimension. Ukika that point this a line dimension. Kwa hiyo hiyo smart ni rahisi zaidi kuliko kuchagua kwenye hizi dimension zako hizi. Okay? Kwa hiyo dimension tunaenda kukeep kwa mfano hiyo horizontal na una select au either by point to point unafanya dimension. Kwa hiyo una click at the point, then una write distance, for example 200, 200 kwa mfano. Unaandika 200, kwa hiyo itasoma hiyo 200. Kwa hiyo utaona imekuwa nyeusi, maana yake tayari imekaa 200, lakini unataka specify kwa point hii hapa juu, hii point na chini. Kwa hiyo nataka hapa distance iwe 80. Kwa hiyo inasogea. Nataka hii line nzima iwe na 200. Unaziweza, unaweza kuweka hivyo. Unataka hii point ukishika pia unaona kuna point inakuwa ina hang kwa sababu hujaitouch kwenye nini, kwenye hiyo origin. Kwa hiyo unakuja unatumia smart dimension, una click hapo, una click, unaweka vertical relation. Ukiweka vertical relation bado imestaki kwa sababu hii na hii duplicated, una delete dimension, lakini unachokifanya nini? Horizontal, una click that point, una click, ukiweka hivi ni vertical, ukishusha chini ni horizontal, ukiweka hivi ni align. Umeona? Kwa hiyo unacheza na hiyo kasa yako ili kupata dimension unahitaji. Una click that point, maana yake ni horizontal 150, una click enter, maana yake inakusaidia wewe kufanya dimension. Kwa hiyo dimension ambayo au mchoro au sketch yoyote ambayo inachoro ndani ikiwa nyeusi it means iko full defined, lakini ikiwa blue ijawa ni full defined, maana yake kuna sehemu inafanya nini, inaweza hang. Maana yake hii ikishusha hivi ina hang, ukipeleka hivi ina hang. Kwa hiyo ili isi hang lazima ufanye nini, ufanye vizuri kwenye nini, kwenye dimension zako. Kwa hiyo unaweza ku delete hii mchoro au lines, una click, unatumia delete, au una click na right click unatumia delete ya humu ndani. Unaona? Kwa hiyo ina depend. Hiyo ni line ya kwanza ya ipo line, lakini kuna center line, the same point, the same Ni namna moja ambapo unaweza kuzitumia. Kwa hiyo unaweza kutumia nikiselect inaenda direct, inakuwa ina mfumo wa nini, wa center line. Inakuwa ni alama tu za line ambazo ina dispute na inaelezea kitu fulani. Nikija kwenye midpoint line nikiklik hapa na inaenda the same equal. Inaenda yaani mimi inaenda sawa pande zote. Nikipeleka hivi maana yake inaenda sawa, nikipeleka hivi inaenda sawa. Kwa hiyo inanirahisishia mimi kutafuta center kiurahisi. Kiurahisi. Kwa mfano unataka kutengeneza line yako ambayo inaonyesha center, una click hapo, unaingia kwenye midpoint. Nikiklik hapo nikipeleka mbele hivi naona inakaa that point. Kwa hiyo ni rahisi kunitengenezea mimi center yangu, sio? Lakini nataka hii ikae at the horizontal relation. Nikiklik hivi naona midpoint sawa, maana na point katikati, lakini haina horizontal relation na hadi horizontal relation ili ikae imekaa horizontal. Kwa hiyo vertical yangu, I mean midpoint naiona kwa sasa hivi. Kwa hiyo nikiklik that line nikipandisha hapa ni rahisi, inakuwa nini? Right click, una select, unaondoka. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi sketch as perpendicular as a point for view au as a point ambayo itanirahisishia mimi kuchora mchoro wangu. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kutumia line command ambazo ziko tatu. Kwa hiyo unaweza kutumia line ya kawaida, unaweza kutumia center line, unaweza kutumia midpoint line. Okay? Kwa hiyo tukienda direct pia kwenye another ambao ni circle, kuna circle mbili ambao kuna circle, kuna perimeter circle, okay? Ukiklik circle maana na specify point, labda nataka na click then na nini natembeza hii mouse yangu bila kuclick sehemu yoyote, then na click point ambayo nahitaji, na click natembeza sehemu yote na click na achia. Okay, nikimaliza napiga escape, naenda kwenye smart dimension na click pembeni nje na click, naandika diameter yake ni 900 na enter. Kwa hiyo itakaa 900, sio hii nataka labda alfu. Naona inakaa yenyewe automatically, lakini nikitaka distance between hapa na hapa, maana na click point ya nje na ya nje yenyewe inaenda kutafuta center between, na unaweka kiurahisi 800. Au mwingine ndo ile mtu analenga ndani, anapiga pointi na pointi na ni wale wale the same. Hii dimension ya sababu tumerudia inakupa warning kwamba hii ishatumika na delete, ina shida. Kwa hiyo pia unaweza ka replace. Nikwambia ukiona rangi ya blue maana yake hii haijawa full define. Ili iwe full define unaweza ukacheki kwa kutumia hii, una hold pale point, unachezesha kidogo, utajua wapi unalegea. Unaona? Kwa mfano ninaona sababu kuna kitu ambacho kina miss ni horizontal dimension pamoja na vertical. Naenda kuchukua smart dimension na click point na kuja ku click ile at the origin. Origin yangu na specify 600 from the vertical, then nakuja tena origin to horizontal point na specify 600 also. Kwa hiyo unaona hii duara langu limeshakuwa jeusi. Okay, limeshakuwa jeusi. Kwa hiyo hii inamaanisha hii duara langu liko full defined. Maana yake uwezo tena kulichezesha hapo, maana yake imeshakuwa fixed point, okay? Lakini huyu duara yeye ana move kwa sababu yeye bado hajapewa dimension. Hajapewa, kuna some dimension ambazo zina miss, ndio maana unamuona yuko blue. Kwa hiyo ukitaka kufanya awe wa full define, make sure anakuwa mweusi au chini hapo utasoma vitu vinaandika underdefined. Ukiona full define maana yake ni vyote vya hapo vimekuwa nini? Full define, okay? Na hii kitu inaitwa perimeter circle, unakuwa na pointi tatu. Pointi tatu maana yake ni kiki pointi ya kwanza, picha tatu inatengeneza circle. Kwa mfano nataka kiki pointi mbili na kiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, maana yake hii inatengeneza tangent yenyewe automatically inamalizia at the point. Hii ndo nini? Hii ndo perimeter circle. Lakini tunaingia kwenye spline. Hizi spline inatuwezesha sisi kuchora zile circle, I mean kuchora zile line ambazo zilijawa kwenye straight line zitakuwa katika curve fulani. Kwa hiyo hizi nyingine tutaenda baadaye as far tunavyoendelea tutaziangalia zaidi. Kwa hiyo spline inakuta ni aina ya line, lakini inakuwa nikiklik hapo the point, nikiklik point nyingine, maana yake inatengeneza any point au curve. Unaona, inakupa notation ya kucheza katika point fulani. Umeona hii hainipi point ambazo naweza nikazichezesha, lakini hii nikishikilia hapa maana yake naweza nikaichezesha nikatengeneza umbo fulani ambalo lina maana fulani. Unaona? Au nika adjust hapo kuja huku au kwenda ndani hivi, au hivi. Kwa hiyo hii spline inaniwezesha vitu kama hivi, maana yake inakupa point ambazo unaweza kuzimodify Ikakutengenezea umbo zuri na kuvutia. Okay, kwa hiyo kingine tunazungumzia habari ya hizi rectangle. Kuna aina nne tano za rectangle ambazo tunaweza tukazitumia kwenye sketch. Maana nimekwambia bado tunazungumzia habari ya sketch, namna gani unachora sketch. Kwa mfano ukiangalia kwenye mchoro wetu huu, hizi ni sketch ambazo ni drawing. Kwa hiyo ukiangalia kunahitaji circle, utatumia circle ya pale, which circle utatumia ni perimeters au ni perimeter circle au ni circle ya kawaida. Ndio hiyo ninachoelezea, kwa hiyo usipate shida. Ninachoelezea ni hichi ambacho nakiona hapa mbele yenu. Kwa mfano hii duara, nitahitaji duara, nitachukua duara direct. Nahitaji nani? Nahitaji aina fulani labda circle ndogo ndogo, nachukua hapo portion. Kwa hiyo hizi ni command ambazo zinatuwezesha sisi kuproduce drawing ambayo unaiona hapo mbele yako. Okay? Okay. Kwa hiyo hii ni rectangle ambayo kuna hizi point ambazo zina control kuna kona na kona, na kuna muda unahitaji wewe rectangle ambao unachukua kwenye kona ya kwanza na kona ya pili. Kwa mfano kwenye karatasi unachukua kona ya kwanza na ya pili, inakurahisishia wewe aina ya kuchora nini rectangle. Ngoja tupunguze hizi tofauti, unaweza kuziselect hivi zote ukatumia delete ya kawaida ikafuta zote. Okay? Kwa hiyo hii rectangle unachukua.